Mwanamuziki Harmonize baada ya kuendelea kumwomba msamaha aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja kwa njia tofauti tofauti ikiwemo kumweka kwenye bango, lakini pia alitumia jukwaa la tuzo za muziki TMA mbele ya waziri mwenye dhamana ya sanaa Mohamed Mchengerwa kumsihi mpenzi wake huyo aweze kumsamehe na amrudie, kwani kutengana kwao kuna mtesa sana. Hatimaye hii leo kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize amethibitisha rasmi kuwa kuna wimbo maalum wa kumwomba msamaha Kajala unaoitwa You. Harmonize ameposti cover ya wimbo huo na kuambatanisha na ujumbe mrefu unaosomeka hivi, nikinukuu: ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana na watatu hana nafasi, lakini pia mapenzi ni ya wawili, pamoja na mengi ya aina hiyo. Sababu ya pili Harmonize ameiandika kuwa ni hii: kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako ni mazito mno, yangeweza kukiua kipaji changu na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndiyo maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa zaidi. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Harmonize ameendelea kuandika sababu ya tatu ambayo ameeleza kuwa ni kinukuu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia ya kuweka bango, nikili ni ngeni sana na imekaa kiujanja sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote kile ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe, ningedhalilika na kuchekwa mno. Mawewe ni mwanamke wa maisha yangu, najua unahitaji muda kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili, ni kile tu napitia kipindi kigumu sana, na hichi ndicho kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau, sauti na kipaji ndo vinanifanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimasikini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila akakuona wewe Frida. Kutokana na upendo na huruma yako, ipo hapa kukueleza kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Akamalizia kwa kuweka saa 2 kamili usiku PM pamoja na kikopa cha love.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.